Constable.
Mna raha gani ya kusherehekea Krismasi leo watu wa Dar es Salaam? Watu Ubungo wamejaa huko, nyewe mmekaa nyuma. Nasherehekea Krismasi, mna raha gani? Tokeni, hii nchi haiko sawa, tokeni. Tokeni, tokeni, tokeni. Tokeni mkapige kelele, tokeni. Nasherehekea Krismasi, Krismasi gani? Unaniambia ya Krismasi kuna Krismasi gani? Tokeni, tokeni. Watu wa Dar es Salaam tokeni, Arusha tokeni. Hamna Krismasi yoyote sasa hivi. Nasherehekea Krismasi? Which Christmas are you celebrating? Acheni hizo mambo nyie. Acheni hizo mambo Watanzania, acheni hizo mambo. Tutawaambia mambo mara ngapi? Krismasi gani ambayo mnayosherekea? Krismasi gani ambayo mnasherekea? Krismasi gani? Tokeni. Watu wako Ubungo wamejaa huko, nyinyi mmekaa nyuma. Moderators, do your job. UVCCM ameshakuja, mabumunda hawa ambaye ameshakubali kuishi matumwa miaka yao yote. Haya yanayotumikishwa. Yaani ukishaona umefika hapa unaanza kukebei, jua wewe hauko sawa akilini. Bumunda la kwanza, popompo. Let's go guys. Watu wako Ubungo wamejaa wa kutosha. Kwa Gwajima watu wako wamejaa wa kutosha. Ha? Nasherehekea Christmas, Christmas gani mnayosherehekea? Hamna Christmas yoyote, yani Jose. There is no Christmas. Hamna Christmas. Mkiona kwamba watu watafurahi nyie hamtoki, jueni kwamba mna wakati mgumu sana. Kwa raha gani mnasherehekea Christmas? Nyewe hivi CCM ambao mmezoea kupewa hela buku mbili buku mbili, tuacheni nchi, yani nyie ondokeni.
Yaani dakika kama 20 hivi live tatu zote zimeshushwa kwa sababu wanasema unawachoma watu. Unaona, mi nakupa ushauri huo, kama kwenyewe kweli hutaki matatizo au watu wakufikirie vibaya, we shusha, tujipunzikie. Mi nakuambia kweli, mi sina mengi, natoka.
Okay, sawa sawa, nashukuru sana.
Namfahamu Malkizi au?
Ni mtu ambaye nishawahi kukutana naye hapa TikTok, sio kupiga piga naye story mara mbili tatu. Sasa issue naomba tuulizane kitu kimoja. Tunaposhusha live, sawa? Tunaposhusha live, nani anabaki kuhamasisha wengine watoke? Ama wanaotoka tunajuaje kwamba wametoka? Auntie G, unasemaje Auntie G? Tuifunge ama tufanyaje?
Au mtu mmoja au mtu mmoja ashare.
Kwa sababu nikwambia, unajua Marcus, nikwambia kitu kimoja, kuna sometimes inabidi tutumie akili nyingi kuliko mihemko.
Yeah. Ndo hapo nasema au mtu mmoja mtu mmoja ashare kwa mtu
Kwa sababu gani? Jana jana tuliambiwa jana Marcus, samahani kidogo kakangu. Jana tuliambiwa tufunge, si ndio? Tulifunga. Nurvazi alikuwa na watu si chini ya 1700 ambao walikuwa wanasikiliza mambo mengi mazuri, lakini baada ya kufunga nini kilitokea? Social anasema ila hii ya kushusha live sometimes sio poa, kwa sababu watu wanataka hamasa, na pia hata hao wanaopanda kwenye live zote kusema live zishushwe pia wanaweza kawa sio wenzetu. Unashusha live kwa sababu zipi za msingi? Mimi kama mtaniona mamluki, mtaona nawachomesha watu, mimi niko tayari kubeba hiyo nini. I don't mind. Siwezi nikashusha live eti kwa sababu kuna watu fulani wataniona mimi ndio nimewachomesha. Mimi niko tayari kubeba hiyo dhambi. Hamna shida.
Ile Mo 2029 watu walikuwa mpaka live kwenye Instagram. Wakina Pastor nani yule?
Nafikiri kama kuna mtu anaweza akashare na Mtanzania, ashare Mtanzania aje labda atuambie sababu, kwa sababu no, watu kutoka ndo wanatakiwa wa.
Kuna mtu anasema watawasha waliokuwa ground tu kwisha, ukitaka kujua kinachoendelea toka nje. Midi sasa waliokuwa ground mbona hawawashi au ndo mida bado?
Kasoro saizi sana ni kasoro.
Hey, yani hebu guys, mimi nitaiwacha hii on for as long as it can. Kama kuna watu wa ground watawasha, sawa, mtatuambia ili twende kwenye za kwao. Sasa kama huyu hapa media anasema kwamba wanaowasha ni wa ground tu, alafu huyu amekuja hapa anasema kwamba huku ngumu kuwasha Malkiz, mazingira ya ruhusu na waubungo wanatawanywa. Sasa kwa nini msitume hizo video sisi tukawasaidia kuhamasisha hapa watu? Kwa nini mnatuambia tuzime wakati kumbe nyinyi kwenu pia hamwezi kuzifungua? Mbona it does not make sense guys. Na kuna mtu anasema wa ground hapana, msiwashe, sometimes sio safe, labda wapande hapa na kushuka. Sasa mimi nasemaje? Mimi sitoishusha, nitaiacha. Kwa kama kuna mtu wa ground atawasha, mtatuambia, tutashusha hizi, tutaenda kule. Na for now kama kuna mtu yupo ground na ana video za uhamasishaji, unaweza ukanitumia tuweze kuwahamasisha na watu wengine waweze kutoka. Hey, tunaogopa kitu gani? Kwa nini tuogope? Tunaogopa nini? Yaani tunasema tunataka kwenda sehemu alafu tunaleta guys. Hapa hatopanda mtu ambaye yupo ground. Kwa hiyo watu ambao mnatoka, tuacheni uoga ndugu zangu. Kuna watu wako hapa wanawasikilizia tu mmoja aianzishe na wao watoke. Sasa wasipojua au wasipoona watatokaje na wao? Mi labda tu subiri niwaonyeshe ndugu zangu. Kuna watu kwanza, by the way, kuna watu wengi sana wa mkoani. Kuna watu wengi sana wa mkoani wanasemaga watu wa Dar lele mama. Watu wa Dar hawanaga shughuli yoyote. Sasa mimi nataka niwaonyesheni watu wa Dar ya mixer, yani hapa ni Ubungo.
Jamani, mme wangu msikilizeni, mme wangu hapa juu. Pigeni ukunga.
Tunakuja, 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 tutokeni, tutokeni,
Tunakuja kama Wamasai. Kama Wamasai.
Tunakuja kama mazombi.
tutokeni, tutokeni, tutokeni ndugu zangu.
Tunapandisha morali, tunapandisha moli.
Mnataka kumpinga mme wangu hapa juu, wote tupige ukunga jamani.
Ni
Martin, Martin,
Kama lazima maiki, twende sasa tupige
Eh,
hapo Amkomba hajui kwamba na mimi ni mke mwenzie sasa hivi.
ukunga. Tokeni na emoji zenu za kulia hapa chini, comment.
hajui eti, hajui hilo.
Kikulacho kinguoni mwako. Uwi.
Mimi niliwaambia ngoja tukomboe ili wafungishe ndoa.
Jamani, ipo hivi, ipo hivi. Naomba mnisikilize.
Yes.
Naomba mnisikilize ndugu zangu, ipo hivi. Mnasikia? Mimi taarifa nimeithibitisha, manake kuna baadhi ya watu wameanza kukimbia. Baadhi ya watu wameanza kukimbia. Hiyo ni ishara nzuri. Wanavyogombana ni wanasema vita ya panzi, furaha kwa kunguru.
Furaha ya kunguru.
Acha wagombane, sisi tutoke.
Mme wangu jamani, jamani mimi nitaachwa mimi jamani, tupige ukunga.
Uwe, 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 uwe,
Jamani, hapa chini pigeni ukunga.
tutoke, UVCCM, uwe, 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 tutoke, tutoke.
Tukitoke nje. Uwi. Mnampingaje jamani? Mme wangu anaongea vitu vya maana.
Kama vile Wamasai walivyonyang'anywa location, walianza kupiga ukunga, angalau hawana silaha, lakini pia walipiga sana ukunga.
Si umeona ukunga unavyosaidia?
Walisema ui, Ui, Sauda.
Jamani, tunauawa Tanzania. Uwi, tutoke kwa wingi.
Jamani, Tanzania tunauawa.
Choma choma.
Ui.
Uwi, Samia anatumaliza.
Tanzania tunatekwa jamani. Ui.
Uwi,
Jamani, Tanzania tunanyimwa uhuru wa kuongea.
jamani.
Ui. Jamani, Tanzania tunabakwa.
Uwi,
Ui.
uwi, tunauawa.
Jamani, Tanzania tunadhulumiwa.
Uwi, jamani, hatuna kiongozi yoyote.
Ui. Ui, tutoke jamani.
Uwi, askari wanatupiga risasi.
Ui.
Uwi, wanamaliza kaka zetu.
Ui. Wanatupiga risasi jamani.
Uwi, uwi,
Ui. Jamani, Samia anatuua.
Hatutaki, sikilizeni.
Ui.
Sikilizeni. Ui, Redina anatua na ngono. Redina na ugonjwa wa UTI.
Sasa haya yanatoka wapi wewe?
Redina anaumwa kuma.
Bwana, haituhusu hiyo Trump, hiyo
Redina ni mgonjwa.
Aya, tena sasa
Trump, hiyo
Hiyo haituhusu, achana nao.
wenyewe wewe naye.
Sasa hivi kwanza wameishiwa power, hawana jeuri, hawana jeuri ya kutuongelea sasa hivi.
Trump haituhusu hiyo, tuendelee na kupiga zetu ukunga na watu watoke.
Unaona wanatuongelea sasa hivi wapi? Hawana hiyo jeuri jamani,
Sisi hatuna muda wa kuongelea
Sasa hivi kuna waka.
ushindi ni wetu.
wengine, hatuwapi chat sisi watu,
Kule kwao kuna waka.
Balaa halafu na anawashinda balaa.
Mnanisikia? Kule kwao kuna waka. Kuna baadhi ya wenzangu nawajua kabisa.
Eh,
Wameanza kukimbia.
Wewe, mimi Tramu hapa nimekuja, sikiliza mra, sikiliza mra.
Kuna waka.
Mwita, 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 mwita.
Yeah. Mura.
Sio nondo hapa, sio nondo mra.
Mura nakusikia.
Uwe, tutoke mra, tupaze sauti, chukua baruti, chukua baruti, chukua kiberiti, chukua chumvi. Pazua sikari, toa askari hata mboro wewe. Tutoke. Uwe. Redina anatuua, Samia anatuua. Hatuli Krismasi. Krismasi ni ya Samia. Krismasi ni ya Samia na Chalamila. Krismasi ni ya Chalamila na Samia na Msigwa. Oi, wei, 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 wei. Tutoke.
Tumefika mpaka 400 jamani.
Ndugu yangu tutoke. Mimi ngoja nishuke na wapenda.
Wanaitikia watu.
Mimi nimeenda, ngoja
lakini kaka
kwa sababu tumepiga ukunga Martin.
ninafungua kamera.
Trump unasikia? Usije ukabusti sana baba, usije ukabusti sana ukashindwa
Yaani ipo siku,
Acha mwoni kwa wataka.
kufanya mambo yako.
Mnasemaga sifanyi tukio.
ipo siku.
Ngoja nifanye tukio ambalo mtashangaa mkoa Mara, hata kama nitakufa na acha nife. Nafanya tu, ngoja niwashe kamera. Msinitishe na kifo mra.
Hatutaki kamera Trump
Wewe usioshe kamera wewe Trump wewe.
Usiwashe kamera tafadhali, usiwashe kamera tafadhali Trump.
bwana, hatutaki kamera. Mbona unatuletea taharuki Trump?
Munaogo. Tutoke basi. Tutokeni. Tutokeni.
Tunatoka, tunatoka Trump.
Okay, sisi
Aya,
Tutokeni.
tunajiandaa tunatoka
Mura tunatoka Mura.
tunatoka ndio.
hivyo.
Mura tunatoka, usioshe kamera. Tunatoka Mura.
Ngojeni nionyeshe mafuta lita 20. Ngojeni nionyeshe mafuta lita 20. Nimeamua mimi, ngoja hata kama nifuata nife. Acha nife, dadangu apatikane. Ngoja nife.
Sasa Redina anafuata nini hapa? We Trump wewe.
Nimekuja hapa. Ui, pigeni nduru, Redina nimekuja hapa. Redina amekuja hapa.
Au kaisha kuingia akilini kwako huko?
Redina amekuja hapa. Pigeni nduru jamani, pigeni kamsa.
Au kaisha ni piku huyo Redina, mbona sikuelewi kwenye masuala ya mapambano yetu huyo Redina anafuata nini?
Eh? Wakina Redina ndo kazi zao hizo. Amkomba kushindana nao wale ni ngumu. Hiyo ndo kazi yao inaweka mjini.
Aisee, waishamuonyesha nani paja mme wangu jamani, tayari mpaka nasahau mapambano.
Yaani hamna staili hawajui wale. Hamna staili hawajui.
Mishangazi iliyoshindikana, mishangazi sugu.
Ndo kazi zao zinaweka mjini hizo. Ndo kazi zinaweka mjini.
Jamani, saa 3 kamili tunafunga live. Sasa hivi ni maeneo ya location, tunaelekea Omnea. Ongea, umekaa bubu hapa.
Hapa hata kuna Grace pia hajaongea kabisa.
Tunapiga ukunga wa kutoka.
Jamani, tutoke tutoke tutoke, muda ndo hii.
Grace nimemkuta hapa.
Onea subiri kidogo aongee Grace. Onea subiri kidogo.
We Mwita, Mwita.
Grace ongea.
Mwita.
Niambie Mura.
Saizi ndugu zangu,
Mura.
Sijakupa jina la Mwita bure. Sikiliza mura, sikiliza mura. Sijakupa jina la Mwita bure. Nimekupa jina la Mwita la vitendo. Kama wameshindwa kutoka barabarani, mimi na watu itane.
Ndo maana nipo da Mura.
Nilikwambia nitafute inbox ukuje.
Ndo maana nipo da Mura.
Nilikwambia kwamba nitafute inbox.
Kaka Trump zima mara moja maiki, kuna mtu anaongea please, alafu utaongea.
Haukunisikia. Sikiliza mura.
Ndo maana nipo da.
mmeshindaje ndugu zangu?
Salama, salama, salama kabisa.
Napenda kuwapongeza sana kwa haya mapambano ambayo mnapigana, hamchoki. Kwa kweli Mungu azidi kuwatia nguvu, ni kazi nzuri sana mnaifanya na ni kazi kubwa sana. Mungu ataweza kulipa kila mmoja ambaye anatumia muda wake, bando lake, nafasi yake, basi hii kazi lazima atalipwa na Mungu. Ndugu zangu, tuwakumbuke hata Wakoma. Da Fatuma asubuhi alitupigia ule wimbo wa kishindo cha Wakoma.
Amina.
Wale Wakoma wanne walikuwa na njaa, wakakaa wakajiuliza, tutafanyaje? Tukiendelea kukaa hapa tutakufa na njaa, lakini na wale ni adui zetu, je, tufanye nini? Walichukua jukumu na wakaamua kwamba hebu tutoke.
Japo ni adui zetu, lakini twende vyovyote itakavyokuwa. Unafikiri ni kwa nini waliamua vile? Kwa sababu walimwamini Mungu, walikuwa na imani. Ile imani yao kali ambayo wote walinia mamoja ndio iliyoweza kuwasaidia. Uone Mungu alivyo ajabu, walivyotoka. Imagine wale ni wakoma, hawana magari, hawana farasi, walikuwa wanatembea, lakini uweza wa Mungu ulivyo ajabu, Mungu aliweza kuweka nguvu zake zikasikika kama ikasikika kama ni mafarasi yanakuja, yakasikika kama ni magari, watu wakakimbia. Sasa hata sisi hapa tujivike hii roho ya wakoma, twende tukapigane na hawa ndugu, twende tukapigane nao. Wao wana kila kitu, lakini sisi tuna Mungu, sisi tunamwamini yeye, sisi tunachukua ile imani iliyo thabiti, lazima tutakwenda kushinda. Na vita vyetu sisi sio vya wanadamu, vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya Mungu wetu. Mungu wetu yuko pamoja nasi, atatushindia tutakapokuwa tunatoka. Ndugu zangu, mimi napenda kuwasihi tusali, kila mmoja asali kwa imani yake, kila mmoja atoke kwa ushindi, kila mmoja aamini kwamba ninakwenda kukomboa taifa langu.
Na wape Dada Grace, Dada Grace, Dada Grace, tunashukuru Biblia, tunashukuru kututia moyo.
Na.
Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Mimi ngoja nishuke, wale ambao mko hapa juu endelee kuwa hapa juu. Ngoja mimi nishuke mura, tumechoka. Dada yangu watanipa mura, watanipa dada. Nasema hivi, watanipa dada yangu, watanipa dada yangu.
Mula utasikia, utasikia tu.
Nawapenda ndugu zangu, nisongee sana, ngoja nishuke. Nawapenda, tuanzishe furugu. Martin Mura, nisikone hapo juu Mura, nisikone hapo juu Mura,
Naam, naam. Mura, mimi napiga kazi, utasikia
Tunakupenda sana
nisikone hapo juu Mura.
tu leo Mura.
Trump. Trump tunakupenda sana.
Mura utasikia tu.
Yani jua kujilinda. Tunakupenda sana na bado tunakuhitaji katika harakati zetu.
Mura utasikia tu. Kabisa kabisa. Tunamhitaji sana.
Subirini kesho kwa runinga ITV, subirini kesho kwa runinga ITV. Mapolisi ya Samia ilivyo mapumbavu hayajasoma yatatangaza mkoa Mara kijiji fulani kuna mwenyekiti ameuawa, mtendaji ukata. Utasikia mapumbavu ambayo hayana akili, hayana akili, yanaanzia nyota taharuki. Subirini kesho. Nyie endeni kwa mimi sina akili, mimi sio mlisho, mimi ni taira.
Inshallah.
Mimi nimeshuka.
Inshallah Trump, tunakuhitaji sana baba, tunakuhitaji sana, bado tunakupenda sana. Mungu akulinde, mapambano yetu yafanikiwe, tuendelee sote.
Mura, Mura kuwa makini, jilinde, kuwa na tahadhari. Tulikomboe taifa hili Mura.
Yeah.
Nitakuja nikufuate mara huko huko.
Tutakuja, tutamfuata, tumsalimie after ukombozi.
Kabisa. Tutaenda naye nakwambia ni huyu lazima apewe kitengo huyu. Tena kitengo kikubwa jeshini kabisa, jeshini apewe kitengo.
Yani Mura
Kwa kweli.
Okay ndugu zangu, kabla tujaendelea nataka niwakumbushe kitu.
bwana da Mura, naomba kuongea Martin, lakini endelea kidogo afu nitaongea.
Nataka niwakumbushe kitu. Malizi dada Zawadi ongea. Mimi nilikuwepo muda wote hapa. Ongea.
Yaani mimi ninachosema kwamba namtia moyo Mura, safari ishafika ya ukombozi, lakini we mwenyewe inabidi uwe makini sana bwana Mura. Mura, masuala ya video kusema wapi, sijui kutoa malocation hayo sio poa. Mura, tunajua hisia ulizokuwa nazo na kila mtu anazo kama za kwako, lakini muda mwingine na wewe mwenyewe hebu jaribu kujilinda.
Yaani hatari.
Sisi tunakuhitaji zaidi kadiri tofauti na unavyofikiria Mura. Jamani, mimi nataka kuongea hapa na wanachuo. Kama wewe mwanachuo uko hapa, Manka,
We manki, zima maiki, sijui manka, sijui manki. Unaongea? Hebu ongea mara moja basi ushuke.
Mankadu.
hebu apewe maiki kwanza azungumze huyu, anaitwa Manka.
Eh,
Mankadu ongea. Mankadu.
Ah.
Mshusheni haraka, hatuna muda wa kupoteza sasa hivi, hatubembelezani.
Mimi naongea jamani, wewe mwanachuo hivi mnajua wanachuo mpaka sasa hivi hawaja baadhi ya wengi wao ujue hawajaingiziwa mabumu, mnafahamu eh?
dada Zawadi.
Alafu watu wanalalamika sasa hivi ninavyowaambia, tayari kuna madoria yanapitishwa vyuoni.
Tunafahamu hicho kitu.
Naona nimeshapata taarifa hapa Dodoma, nimeshapata taarifa kuna chuo Iringa, yani kuna wanapitishiwa madoria ya polisi. Jamani, msiogope, na ndio vyuo ambavyo mabumu wengi hawajapata mpaka dakika hii. Kwa hiyo wanachuo wana hali mbaya, maji hakuna, alafu eti mtu anakaa ndani. Kwa mimi nawaambia, yani hapa mimi nawaambia wanachuo, wewe uko chuo, toka leo, yani leo ndo siku yenyewe, toka, kwa sababu hata ukikaa kimya haitasaidia chochote.
Wewe mwanachuo, wewe ambaye sasa hivi maji sasa hivi ni ya mgao jamani, tunakaa siku 3 siku 4 maji mpaka yani anazunguka, huyu anapata au kwa wapati, yani maisha ni magumu sana. Toka leo jamani, yani leo ndo siku yetu. Ukikaa nyuma, ukikaa nyumbani haitakusaidia kitu. Wewe uko chuoni, yani unaambiwa hivi, ukiona mwenzako ananyolewa na wewe tia maji nywele zako. Wewe uko chuoni, jiulize wangapi sasa hivi hawana ajira. Jiulize leo hii wewe uko chuoni unasoma hiyo hiyo fani unaosomea, angalia mtaani mabodaboda kibao wanasema wamemaliza wana vyuo miaka 5 7, wamekaa nyumbani na mavyeti wao hakuna ajira. Sasa wewe kama unajijua kabisa wewe uko chuoni alafu unashindwa kutoka kwenda kubadilisha upepo, kubadilisha hali ya sasa hivi, kwa hiyo wewe utakuwa so special sana kwamba wewe ndio utapata ajira kuliko wale wanaoendesha bodaboda na majaji na mamalishe na mawinga, kwamba wale wamekosa kazi, kwamba wewe ndio utapata. Wewe ndio utapata. Ni kujidanganya huko, ni kujifariji tu. Kama wewe huna connection, huna sijui nani, kama sio chawa, ujue hautapata. Na hata kama wewe ni chawa, hutapata kwa mifumo ya sasa hivi jinsi ilivyo. Kwa ukimwona mwenzako ananyolewa, ambao tayari watu washanyolewa, wako na mavyeti jamani, kuna watu miaka 5 5 6 7 hawana kazi, wengi na wafahamu hawana kazi. Wewe uko chuoni hapo, una bumu hujaingiziwa, unaanza kumlilia mama yako shida huko vijijini, maskini huko mama yako anahangaika na kulima, anapewa shida huko na serikali, ananyimwa haki zake, anapata tabu, hana bima, maisha magumu. Mamako mjini hakuna, wazazi wako wana maisha magumu, unawalilia shida jamani. Kuna mama mika nipigia simu analia, anakwambia mwanangu hana bumu, hajapata bumu, huku ndo baba yake anaumwa, huku anataka hela huko aliko hostel, yani vitu kibao shagala bagala, alafu toto limekaa tu hujipambanii. Na bado ukimaliza hapo unaona kabisa ndugu mama za familia yako umetoka familia duni bila wewe kushika, yani wewe kama ndo, yani kama wewe ndo umetoa mwanga kwenye familia yako, ndo mtu wa kwanza kwenda kusoma. Alafu ukimaliza hapo jiulize utapata ajira kama hujajipambania sasa hivi? Kama hatujaungana kuungana na Watanzania wenzako huko chuoni, afu hiyo elimu inakusaidia nini kama unamaliza wewe miaka 5 10 unakaa nyumbani huna ajira? Angalia mifumo jinsi ilivyo. Mimi naongea na wanachuo kabisa. Wewe kama mwanachuo unanisikiliza, ni wakati wako huu wa kufanya maamuzi. Kesho yako ndo unaitengeneza sasa. Hamna mabumu, hawajaingiziwa hela jamani. Martin, nawaambia kabisa hawaja. Alafu wote mtu amekaa nyumbani, wanapitishwa madoria eti mtu anaogopa. Unaogopa nini kama mnaamua kutoka kwa namba kabisa? Au hayo magari ya polisi mnaopitishwa kwenye vyuo vyenu, kinachoogopesha nini ni nini? Dodoma saizi jamani, nawaambia wanapitishiwa huko, wanaogopa kabisa kwamba wanachuo sijui wakatoka. Lakini jamani, tokeni. Mimi nawaambia jamani, tokeni. Leo ndo siku yenyewe, tarehe 24 tuna yani kuamkia 25 hapa, lazima kieleweke, lazima kieleweke. Ukombozi unakaribia, ukombozi ushafika. Nilikuwa namsikia Martin hapa, kuna mfano huyo kiongozi aliotoa watu walifanya mapinduzi sikukuu ya Christmas, sijui ni ule rais gani ambaye aliuliwa na mke wake mbele ya hadhara ya watu. Ni siku kama ya leo, umeona, ni siku kama ya leo kuamkia Christmas, ni siku yenyewe ilikuwa ni siku ya Christmas kabisa. Tarehe 20 ilikuwa ni Januari sijui ile, Martin nakumbuka katika historia. Walifanikiwa vipi? Walitoka, wananchi walichoka kabisa kwa mambo yaliyofanyika. Tena wengi wao walikuwa ni wanavyuo, wengi wao walikuwa ni wanafunzi, wengi wao walikuwa ni Gen Z. Kwa hiyo hapa leo hii hakuna kutegeana, hakuna kusema nani ndo special au nani anatoka, nimtegemee mwenzangu au kae kitandani uchungulie useme fulani ndo atatoka, fulani aanze. Hakuna kuanza. Wewe mwenyewe sema na nafsi yako. Kama unathubutu unasema mimi natoka, basi zile nafsi zinakuwa kama zinaambukizana na mwingine naye anasema natoka. Lakini anza wewe mwenyewe, usiseme, usisubiri. Namba inaanza na wewe, namba ianze na mtu mwingine. Kidole kile unaponyoosha kidole kimoja, tambua vile vinne ni vya kwako. Kwa hiyo vile vinne ndo vinaonyesha kwamba uthubutu unaanza na wewe. Uthubutu hauanzi na kile kimoja unachomnyoshea mwenzako. Wanachuo jamani, tokeni. Usijisi wewe ukaona kama ukasoma hapo ndo utapata ajira. Iko chuo unachosoma wewe katika huo mwaka mnao graduate, mna graduate maelfu kwa maelfu kwa malaki. Maana ni kwamba kama leo hii kuna watu kibao mtaani hawana kazi, hawana ajira, wanaendesha bodaboda, wewe mwenyewe ndo bodaboda mtarajiwa, wewe ndo winga mtarajiwa, wewe mama lishe mama mtarajiwa, wewe msambaza vyakula mtarajiwa, wewe muuza miguu ya kuku mtarajiwa, wewe ndo yani wewe ndo mtarajiwa.
Mdangaji mtarajiwa.
Kila kitu wewe ni mtarajiwa. Yani wewe ujisabie kabisa, iko cheti chako kitakaa kitakuwa ni useless. Alafu mfumo ulivyokuwa wa kijinga, kadiri unavyokaa nyumbani una kazi na ndo sifa zako za kuajiriwa zinakuwa ngumu. Wewe umemaliza sijui engineering, electrical engineering, umemaliza sijui masuala sijui ya uhasibu, sijui masuala ya fedha, uhasibu wenyewe hujaufanyia kazi, unaenda kwenye winga, nani atakaye kuajiri hata kama nafasi za ajira zinatokea?
Wanataka experience miaka 10.
Experience unaambiwa unatakiwa miaka sijui 10 5, huna experience hiyo.
Experience miaka 5 mpaka 10.
Mwisho wa siku kile Cheti hakuna kitu, ni useless. Iko cheti utafungia mandazi. Mzazi wako kashapoteza fedha, bumu huna, unamlilia mzazi wako, kaanza kusota na wewe toka darasa la vidudu mpaka sijui chuo, anahangaika na wewe. Leo hii chuo cheti chako ni useless. Kama hujajikomboa mwenyewe, nani atakaye kusaidia kukukomboa wewe? Akili ni akili kisoda hizo, akili za mdudu. Hebu jihesabie wewe mwenyewe. Uzalendo unaanza na wewe mwenyewe. Maisha yako hakuna mzazi atakaye kubadilisha. Mzazi akishakupa elimu, akishakupa zile mahitaji muhimu ambayo alitakiwa kukupa, imeisha. Mengine ni wewe mwenyewe. Mwisho wa siku mzazi atakulaumu, umemaliza chuo mwaka ngapi una kazi? Mzazi wako hatachukua cheti kwenda kukombea kazi, ni wewe mwenyewe. Sasa kama mifumo tuliokuwa nayo sasa hivi ambayo huwezi kujiajiri wala kuajiriwa, nani atakaye kusaidia kama hujaenda tena kwa mzazi wako? Unaomba mtaji wa miguu ya kuku, unaomba mtaji wa kusukuma madumu ya maji. Kuna ngapi sasa hivi tunaona watu wana kondakta, kuna deiwaka. Wewe leo hii wewe uendeshe bajaji kweli? Ndo kazi hizo kweli? Kweli ndo kazi? Kazi ya kuziba sijui, yani kuna kazi za ajabu watu wanafanya jamani, au kazi ya utapeli mjini, au kazi ya uchawa ndo utakao kuwa unaifanya hiyo. Nakwambia kabisa, fanya research, wangapi wanaomaliza vyuoni kila mwaka, wangapi na wako nyumbani sasa hivi? Sasa hivi hakuna ajira. Jitoke wewe mwanachuo, toka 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 toka. Usijidanganye kabisa kama uko salama eti mimi nitapata ajira. Nyoko alokuambia nani kama wewe baba yako mwenyewe hata balozi ya nyumba kumi hana. Hata wao balozi wenyewe bado umekuwa magumashi. Kuupata wenyewe hawajulikani wale hata watoto wao na mimi namfahamu kuna mwenyekiti mmoja serikali za mitaa. Watoto wake watatu wamemaliza wako nyumbani hawana kazi na bado linashabikia hilo hilo chama. Siku ya maandamano alitoa bendera pale mbele ya nyumba yake. Alitoa. Hawana kazi afu analalamika, anatafuta connection juu, connection juu. Kama wewe mwenyewe watoto wako umeshindwa kuingiza kwenye mfumo, hiyo wewe kuendelea kuwepo katika hicho chama kinakusaidia nini? Mzee yule alikimbia na watoto wake wanaishi maisha magumu, yeye mwenyewe ana maisha magumu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya ajabu. Kwa kama utakuwa chawa, utashikashika tu matako ndio utapata kazi.
Mpiga vinanda yuko wapi hapa?
Unaona, utapata kazi.
Mpiga vinanda yuko wapi?
Kwa nini uishi katika maisha hayo? Jipambanue mwenyewe mwanachuo jamani, tokeni hiyo maji jamani. Nyinyi mnalalamika maji, tulisema tarehe 29, tarehe 29, tarehe 29 ile wangapi, tarehe 29 jamani, tarehe 9 Disemba watu maandamano yali, tulipanga kila kitu, watu mkanunua vyakula mkaeka ndani, mkasema sawa, sisi tutakula amani. Mavyakula yenu mengine yamechacha, kuna mtu amenunua manyanya debe zima, manyanya yameharibika, eti amani. Baada ya kumaliza vile vyakula kapata hasara, maji hana. Watu jamani, tunajua kabisa watu wanalala bila maji, vikopa vinanuka, watu wengine kukutana kimwili wamkutani kwa sababu ya maji. Leo hii sasa tumeshasema hakuna maji. Kwa hiyo usipotoka kuandamana kwamba haya maji ndo atakuja au mgao ndo utaisha, umeme utakwisha, maisha gharama amepanda, ukichanchi shilingi 10,000 saa 4, ukianzia asubuhi saa 4 hamna kitu. Kwa hiyo ndo maisha yatabadilika, yatakuwa mepesi sana kama wewe usipotoka. Tutokeni jamani, tutokeni, tusijidanganye kama tuna amani. Yaani ukiachia mbali shida zote za maisha, shida zote tunazozikabili katika mfumo wa maisha jinsi ulivyo, ajira na mambo yote, lakini angalia uhai wetu pia una thamani, kwamba tusipotoka ndo tutakuwa salama, vifo vitaisha. Siku yetu ni leo jamani, siku yetu ni leo. Hao wenyewe washapoteza uelekeo, washapoteza maboya, hawajielewi huko ndani, hawajielewi kabisa, hawaelewi kipi kipi wafanye, kwa sababu sasa hivi wanatudiskasi sisi tu, hakuna vitu ambavyo wanafanya, hakuna. Na sasa hivi hivi jamani, ni nchi gani ambayo au mtalii gani atakaye kuja katika nchi ambayo kila siku watu wanazungumzia maandamano, si kila siku watu wanazungumzia kutoka, kila siku watu wanazungumzia kukihamisha, ni nani? Kwa tuko katika sehemu salama, ni kukimaliza tu, kumaliza. Phase 1 ilikuwa tarehe 29 Disemba, phase 2 ilikuwa ni tarehe 9, tarehe 29 Oktoba, phase 2 9 Disemba, phase hii 3 inakwenda 29, tunakuja leo tarehe 25 Disemba kuamkia tarehe 25 tunakwenda tena. Yani kama akijaeleweka yani ni kwa sababu hayana kikomo, huu ni mwendelezo. Kuna ile tunasema kwamba first Januari, tarehe 1 Januari mwaka mpya, yani hiki kitu mpaka, kwa sababu hayana kikomo. Kama hayana kikomo, leo tunaendelea, tunaendelea. Hii haina kuisha mpaka iishe, haina kulala hii tena, haina kulala. Lazima tuyabadilishe haya, kwa sababu hatutorudi kule tulipotoka. Tayari tumeshatoboa ngome, tumeshaingia katika tanuri ambalo yani ushindi unakaribia. Kama ni kina cha bahari au cha maji, tuko katikati ya kina kizito, yani kuibuka nje kuwa mshindi. Lakini tukisema tukae katikati, aidha tufe sisi alafu wao washinde, na kama watashinda wao, basi yajayo hayatatufurahisha hata kidogo. Yajayo yatakuwa ni magumu kuliko haya tunayoona sasa. Jamani, yajayo ni magumu, maisha yamekuwa ni magumu. Tutokeni jamani, tutokeni. Live tutafunga hapa, lakini lazima tutoke, lazima tutoke. Kuibadilisha haya yote ni kutoka tu kwa namba, ni kutoka.
Bado dakika kama kumi na ngapi hivi?
Mimi nimemaliza katibu, ni kutoka tu.
Bado dakika kama kumi na mbili. Bado dakika kama 12.
Naombeni sasa nitie neno
Asante Dazawadi.
Bado dakika
Ya, basi dakika
kidogo.
12 tuzime live.
mbili mbili, dakika mbili mbili kabla ya muda wenyewe, basi dakika mbili
Dakika mbili mbili kila mmoja.
Ngoja mi nikazie hapo kwa Dazawadi.
Bado dakika 12 tuzime live.
Sikilizeni,
Asante
Ngoja
sikilizeni ndugu zangu,
Dazawadi,
nikazie hapo kwa Dazawadi.
hizi alele alele.
Dakika moja Tifa, kwa sababu umeshaongea Tifa, basi fanya dakika moja.
Dakika mbili mbili tu. Tena ikiwezekana si moja moja.
Aya, moja. Mimi Dazawadi yeye ameanzia wa chuo.
Eh.
Mimi mchana kama alinisikiliza, nimeanzia hao waliomaliza form 4. Juu population iliyoko ambao wenye vyeti wamemaliza degree waliohitimu ni wengi sana. Hao yani wanaotakiwa wasisitizwe na wenyewe wabebwe ni hao waliomaliza form 4 hawa. Wanatarajia kesho waende advance, waende form 6, wakimaliza hapo waende chuo. Population ni kubwa sana. Kwa hiyo hivi kama havijatoka vinategemea vitakuja kuajiriwa, visahau.
Nisahau.
Ndo hivyo.
Itakuwa vidangaji tu. Kama ni wa kike watakuwa wadangaji, kama ni wa kiume watakuwa bodaboda na watakuwa na watu wa kubeti. Okay, aingie mtu mwingine dakika moja moja. Tuna dakika chache sana, bado
Mi hapa nilikuwa na
Asante Omnea, ongea dakika moja.
dakika 10 tu. Bado dakika 10 10.
Cutie, subiri subiri wewe, kwa sababu wewe mwenyeji.
Bado dakika 10 tu.
Omnea, dakika mbili, sijui dakika moja, maana hapa dakika bado chache sana.
Kila mtu dakika moja moja. Dakika mbili nyingi sana. Dakika moja tu.
Dakika moja, dakika moja, dakika moja, tushaongea mengi, dakika moja.
Jamani, muda ndo huu umefika, hakuna time ya kupoteza. Tutoke, tutoke, tuwe serious na ambacho tulikuwa tunakisisitiza muda wote huu, tusiwe tu kila siku tunaongea tu, ikifika muda wa kufanya reality tunakuwa tunarudi nyuma. Tutoke tufanye matukio, watu wajue kwamba bado hatujasahau, tunamaanisha tunachokisema, lakini tunapokuwa tunasema, ikifika siku ya tukio hatufanyi kitu, wataona kama tunawatishia tu. Unaona, tutaonekana kama ni wapumbavu, yani hatumaanishi tunachokifanya. Kwa hiyo jamani, tutoke, kila mtu kwa namna yake afanye tukio ili waone kwamba na sisi tumeumizwa na hatukubaliani na hii hali iliyokuwepo.
Asante, asante, asante Omnea, tunashukuru sana.
Asante.
Twendeni, yani unaelekea kwenye tukio, unashuka, tunaelekea kwenye tukio bado nani sijui Mungu yupo.
Chapu dakika moja ongea unashuka.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nimepata wasaa huu ndugu zangu, hizi dakika za mwisho sana kuongea, pengine hii ndio itakuwa nafasi yangu ya mwisho.
Ndio.
Mimi nawaambia kama nondo tumeshapiga sana, alele alele tushaziongea nyingi sana. Huu muda uliobaki, chukua michupa yako ya bia, chukua michupa yako ya soda, tia mafuta ya taa uliokuwa nayo, tia dizeli, tia petroli ulionayo, lakini hakikisha usijaze, weka utambi pale. Ule utambi wako ukiweka unakuwa utaloa mpaka huko juu. Ukiwasha tu kidogo lile bomu lako ukirusha litalipuka no matter what. Ule wakati ambao tumekuwa tukizungumza ndio wakati ambao tumebaki nao, ndugu yangu. Nafasi tuliobaki nayo ya kuiondoa hii serikali ya mafilafila hii ndio nafasi iliyobaki kuwaondoa madarakani.
Kesi zima mic, kesi zima mic.
Tofauti na hapo, tutaendelea kufilwa, tutaendelea kutekwa, tutaendelea kuuliwa, tutaendelea kuishi bila maji, tutaendelea kuoga amani, tutaendelea kula mavi kama ambavyo sasa hivi tunakula. Hatuna chakula kwa sababu hatuna maji ya kupikia. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakuambia hizi dakika 9 ambazo zimebaki, chukua chupa yako, chukua chupa ya bia, chukua chupa ya soda, tia utambi, tia mafuta ya taa, tia dizeli au petroli iwe nusu. Twendeni tukawaonyeshe kazi hawa mauaua, hawa mafirafira, twendeni tukawaonyeshe kwamba na sisi tunajua kufirana. Twendeni tukafirane nao usiku wa leo. Yaani tukipoteza hii nafasi hatutapewa nafasi nyingine. Tushamlilia Mungu sana. Kama tumemlilia Mungu sana, muda uliobaki sasa tumesha enact laws zetu, sasa ni kwenda kufanya vitendo. Twendeni tukafanye matendo sasa. Wewe utakayebaki ndani, kuma la mama yako, kuma la bibi yako, kuma la mzazi wako, wa kambo na aliyekuzaa. Toka nje, twende nje tukaiokoe nchi.
Leo watu wamevurugwa leo.
Twende nje tukaiokoe nchi. Ukilala kwenye hicho kitanda wanakuja wanakufila hapo hapo kwenye hicho kitanda hicho.
Tutamaliza na makombolelo.
Twende tukaiokoe nchi ili twende tukahakikishe kama kweli hii nchi inakwenda kuwa huru, ili hao kevia za samaki zeruzeru tukazile wote, tuache kuagiza maji ya Fiji Ulaya, tukanywe maji safi na salama ambayo tukapate serikali itakayopenda watu wake. Baki kitandani wanakuja kukufila. Mimi nakwambia twende barabarani, muda umebaki mchache, dakika 8 hizi, twendeni. Mimi naondoka tena, nashuka hapo.
Asante sana, tunakuja kaka.
Asante Mungu yupo.
Tunakuja.
Sio mambo gani nyie, komenti hapa amewaambia mtakaobaki.
Asante, tunakuja kaka.
Kama wewe utabaki basi tusi linakuhusu.
Yanakuhusu utakayelala. Utakayelala ndani yanakuhusu yote hayo.
Mbona umekasirika? Mkude, ongea haraka, watu
Kasirika ni hao ndo walalaji wenyewe hao.
Tuache makasiriko tutoke.
wamevurugwa.
Ndo walalaji hao.
Okay, jamani, anayefuata mwingine aongee dakika moja, dakika moja moja.
Mkunde, Mkunde, Mkude, sijui Mkude.
Mkude fasta, dakika moja. Tunataka tumuite host hapa afunge live. Mkude haupo?
No, Amkonda, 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 Amkomba, tutamaliza kwa makombolelo.
Nani hapo? Yani nani? Sijui ile. Aya, ngoja ongee huyu juu.
Haya, sawa sawa. Sawa mamangu, subiri kidogo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
NS,
Okay. Kuna mwingine anaongea. Okay.
dakika moja chapu.
Sinakwambia asubuhi nilikuwa
Naweza kuongea?
Eh, wewe mwenyewe.
Unaruhusiwa dakika moja tu.
Wewe Mkude nitakushusha.
Okay. Sasa ndugu zangu vijana wa Tanzania, mimi nataka kuongea kitu kimoja. Hatukuchagua kuzaliwa Tanzania, ila tunachagua Tanzania tunataka kuiacha nyuma. Yaani sisi tunaamua wenyewe kwamba tunataka ioje. Kwa hiyo kuandamana sio fujo, kukiwasha sio fujo, ila ni uzalendo. Kwa sababu kitu kimoja inabidi tujue, wakati hawa viongozi wanashikilia madaraka bila kusikiza sauti zetu sisi, wanataka sisi tuogope ukosoaji, tuogope sio kila kitu tunachosema, wakati ni haki yetu ya kikatiba. Kwa hiyo hii sio chuki, hii si vurugu, hii ni heshima kwa maisha na mustakabali wa taifa letu sisi. Kwa hiyo kwa kiroho safi tufanye tunachoweza kufanya, tuokoe nchi yetu.
waje
Haijalishi mtu atasema nini, kwa sababu ndio tabia zao, kutugia nidhamu ya uoga ambayo wakoloni ndio walitupa zamani.
polepole mwana. Mimi ndo nimeingia na kulala tena.
Walituambia hivi tunachapa watoto viboko ili wawe na adabu. Hapana, walikuwa wanataka kututawala. Ndio wanachofanya hawa wasenge. Kwa we do the same fucking shit. Nisameheni kwa lugha yangu chafu, lakini let's just do it. Nimemaliza.
Yeah, leo ni siku ya kutoa zote za dakika za
Asante sana, asante sana.
We do it.
mwisho. Asante
Kama kawa.
We do it.
Dayoni. Dayoni panda, umesema una taarifa, panda panda.
Okay.
E, omba request.
Apande, alafu muda si rafiki jamani.
Toka sasa hivi na
Basi nakata na anapanda huyo.
E, bado dakika chache, bado dakika 6 tushuke, maana hapa wote tumeshaongea, tutanani nani atapigana.
Wakati anapanda huyo nataka nisisitize kitu kimoja. Dayoni karibu, Dayoni karibu ongea.
Asante. Kwanza habari zenu, na pia nakumbushia
walala kwenda kutafika
Salama kabisa.
kesho, leo usiku ni siku ya yamezaliwa Bwana Yesu na ndo siku inazaliwa Tanzania mpya. Mwendo ni ule ule moto.
Amina.
Nina taarifa moja, sijui kama mmeisikia ama kama mjaisikia, pengine ndo imetoka, lakini kwa mtu aliyenipatia ni mtu wa usalama wa taifa Tanzania, lakini yuko kwenye upande mzuri, yani the right side of the story.
maandamano kesho.
Sasa ipo hivi, mi sikuwa najua kama kumetengenezwa WhatsApp namba ya kutoa ushahidi ama kama una ushahidi wa
Wajua.
Tunakushukuru, tunakupenda Watanzania. We're so grateful.
Asante sana.
Thank you. Yeah. Hi guys, I'm at the airport, and guess who I bumped into?
Randomly.
At the lounge.
Kwa leo tufungue, watakaofanikiwa kutoka kesho watoke basi asubuhi mapema, usikae ukasikiliza sijui nisikilize kwenye live nione watu wametoka, nione video, nenda karekodi wewe, waonyeshe wengine kwamba uko peke yako.
Yes.
Watu wanaofahamu hizi tuliona live siku ile akiposti yule dada ambaye nani anaitwa nani sijui, dada mmoja ambaye anaitwa nani sijui, dada mmoja ambaye ni wa viu anatumia virusi vya ukimwi na dawa za virusi vya ukimwi. Yule dada aliposti akasema watu wa Dar es Salaam mnaniangusha, watu Mkwape alikuwa anaposti. Umeona, yule ni mpambanaji, yule ni shujaa, alitoka peke yake akiwa anaangalia watu wengine wako wapi. Kuna mtu mwingine aliingia live akiwa Kigamboni kule, anasema natembea hapa simuoni mtu, lakini yule nayemuona kama mpambanaji mwenzangu, jamani, naomba mje, naomba mje. Ilikuwa siku ile ya tarehe 29 asubuhi. Umeona, hawa watu wote asubuhi tarehe 29 walikuwa na walitoka tisa walikuwa na walitoka wao wenyewe bila kuangalia wengine wako wapi. Hivyo ndio tarehe 25 wewe na mimi tunatakiwa sasa tutoke tukiwa barabarani, ndio tuanze kuuliza watu wengine wako wapi, mko wapi? Sio kwamba umekaa kitandani uanze kuangalia kwenye mitandao kwamba nani ameposti uko wapi. Wewe ndio unatakiwa ukaposti uko wapi ili mwingine akuone. Umeona, ili mwingine akuone. Ile tarehe 29 mimi nilitoka asubuhi kutoka mbali sana kwenda mbali sana. Umeona, nilitoka nikiwa na sijui kwamba nitakutana na nani kwenye daladala, nikawa nazoea kwenye nani bajaji, watu walikuwa wanazungumza kwamba Watanzania wako wapi, watu wa kutiana aibu, hawafanyi hata maandamano, wameongea tu maneno mtandaoni. Sikukata tamaa, sikukata tamaa nilikotoka, nikaikanyaga Mbezi nikaimaliza, nikakanyaga nani Mwenge nikamaliza, nikaenda masafa marefu sana bila kukata tamaa, kusema bajaji nirudi mimi hapa nyumbani hakuna mtokaji, lakini nilikuwa na moyo ule na nikatoka, na nilipofika eneo nikakuta hakuna mtu. Nilizungumza na kina Afrikana na kina Boke Kwenye live moja ilikuwa nikamwambia njoeni eneo hili. Kwa nini, kwa nini, kwa nini wewe usitoke ndio uende ukaambie wengine? Umeona? Kwa hiyo ukitoka wewe ukisukuma moyoni kutoka, mwingine akisukuma moyoni kutoka, ndivyo tutakapojikuta tuko kule wengi, na ndio watu wengine watakapokuja. Ndugu yangu, siku zote nawaambia kabisa, ndugu hawa waliokufa ni ndugu zetu, ni damu yetu. Familia zinawapenda kama unavyopendwa wewe na familia yako, lakini wamekufa kwa lengo la kutetea nchi hii. Ndugu na familia zao zimekaa hadi leo inalia, wengine wamezika nguo, wengine wameua watoto wao wadogo sana. Njia pekee ya kuwafariji hizi familia ni wewe na mimi tutakapotoka barabarani tarehe 25. Tukifika barabarani tarehe 25, wengi vyombo vya habari vikiripoti kwamba Watanzania wengi wameingia barabarani kudai kwenye maandamano, basi kitakachorudi kwa wao watasema kwamba tunashukuru Mungu alichokipigania ndugu zetu waliobaki wanaendelea kukipigania. Walichokipigania watu zaidi ya 10,000, tunatakiwa na sisi tuendelee kukipigania. Ndugu yangu, watu zaidi ya 10,000 wamekufa, sisi tunatakiwa tuendelee kukipigania kile kile pigano. Vita yetu ni ile ile moja ambayo haijaisha. Umeona, ukirudi nyuma maana yake wale sisi tumewatoa kafara, na mimi na wewe sio watu wa tabia hizo. Mimi na wewe ya mambo tuachie CCM roho hizi za kikatili za kuwatoa wenzao kafara kama wanavyofanya leo Samia na Abduli na kina Mafuele wanatoa kafara za Watanzania wenzetu. Sisi hatutoi kafara za Tanzania wenzetu, tunasimama nao mpaka mwisho. Damu zao zilizomwagika zilimwagika katika damu zao zilizomwagika zilimwagika katika barabara, bado hatujarudi kuzipiga deki kuzisafisha, uwe mwisho wa msiba, na tutarudi baada ya kupata ushindi huu ambao tunaopigania leo hii. Damu zimetapakaa katika ardhi ya Tanzania, damu zimetapakaa mikoa yote, damu za ndugu zetu wamepigwa risasi za vichwa, wamepigwa risasi kila sehemu, damu zimemwagika nchi nzima, nchi nzima leo hii zina damu. Hii damu tunakwenda kuifuta mimi na wewe tarehe 25 kesho, tunatakiwa tuimalize. Tukishamaliza ndipo tutakapopata serikali ambayo tutaiomba turudi barabarani kufuta damu za wenzetu, tuende tukasisitiri zilikokuwa salama, tukachukua miili ya ndugu zetu ambao leo hii imefukiwa katika mashimo kama nani takataka, wamefukiwa kama mbwa mwizi alopigwa mitaani, wamefukiwa kama paka, wamefukiwa kama mizoga ya kunguru iliyokufa inatoa harufu katika mji, wamefukiwa ndugu zetu ambazo ndugu wana roho kama yangu mimi na yako wewe. Hizi roho zetu hazistahili kuzalilika hivyo. Ina maana lazima tuende tukaikomboe nchi tarehe 25 ili turudi tukafukue miili yetu ya ndugu zetu, tukatafute yetu ya ndugu zetu, tukatafute namna njema ya kuistiri. Wale ni wapambanaji, wale ni mashujaa ambao leo hii wamelala pale. Umeona, wewe ukikataa kutoka, maana yake unawaacha wale watu kwamba wamekufa potelea mbali. Ile ni mizoga, iko kitu sio. Wale tulikuwa tarehe 29 tulikuwa nao pamoja, wengine tulikuwa kutana barabarani hatujuani, tukapiga stori tukawa marafiki. Kwa bahati mbaya wenzetu wakafa, marafiki wetu tuliokutana kwenye mapambano wakafa. Umeona, bila kusherekea ushindi ambao tutakwenda kuchukua tarehe 25, lazima turudi na ushindi, kuambia ndugu zetu tuliokutana nao pale kwamba nyinyi ndugu zetu mlichopigania sisi tukimalizia ushindi ndio huu hapa. Ndugu yangu, lazima tutoke wote kwa pamoja, lazima tutoke wote kwa pamoja. Mimi nawaambia kauli yangu hii hapa, mimi nitatoka. Hata nyinyi wote mkiamua kulala, mimi nitatoka. Naumia, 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 sio kwamba naumia nataka Samia nipe hela. La hasha, sihitaji hata shilingi 10 yake. Sio naumia nataka serikali ya CCM inipe kazi. La hasha, sihitaji hata kazi kutoka kwa serikali ya CCM. Sihitaji chochote katika serikali ya CCM. Nahitaji Watanzania na Tanzania yetu kuwe na haki. Nahitaji mali za Tanzania zigawanyike, zimkute kila mtu. Wamama wa Kitanzania wanaoteseka kwa umaskini leo hii wana haki ya kufurahia mali, uchumi na vitu vyote, mali asili za Tanzania wana haki yao. Iko kitu ndio kinanifanya mimi nitoke. Watanzania wana haki ya kuishi, lakini leo hii Samia anawanyima haki ya kuishi, anawateka, anawapiga risasi, amejaribu kumuua Sativa, amefunga sauti ya kina Mdude, amefunga sauti hata ya kina Polepole, amewafunga sauti kina Gwajima. Leo hii wanakimbia nao, wameacha kufanya shughuli zao za uinjilisti. Samia huyu ni mtu mbaya. Kwa hiyo sisi tunakwenda kurudisha heshima ya Watanzania, tunakwenda kuwaruhusu Watanzania wapaze sauti, wawe na haki, wafurahie katika nchi yao. Mali asili zilizokuwa katika ardhi ya Tanzania zinamhusu kila Mtanzania. Ndiyo hicho kitu kinachoenda kutufanya sisi tutoke leo hii tukapambanie mali za Watanzania zirudi kwa Watanzania, wanufaike nao. Watanzania hawana nchi nyingine, hawana mali nyingine zaidi ya mali hizi zilizokuwa kwenye Tanzania. Hii uranium wanaosema ipo katika Tanzania inatakiwa inufaishe Watanzania, isimnufaishe Mwigulu, isimnufaishe Samia na Abduli, isimnufaishe familia chache, zinatakiwa zinufaishe kila mmoja katika nchi hii. Ndiyo sababu inatufanya Tutoke, tutoke ndugu zangu, twende tukalikomboe taifa. Acheni ubinafsi, acheni ubinafsi. Roho yako si kitu, hata ukifa kwenye mapambano. Nikifa kwenye mapambano mimi si kitu, hakuna kitu kitakachopotea katika Tanzania. Watasema tu mpambanaji limepotea, lakini wapambanaji watakabaki, watakao kuja nyuma ni wengi zaidi. Hizi sauti wanazisikiliza wadogo zetu, wanazisikiliza anko zetu, wanasikiliza watoto zetu. Basi mimi na wewe leo hii tukifa, sio ndo mwisho, sio mwisho kabisa wa mapambano. Mimi na wewe tukifa, tutaendelea, vizazi na vizazi vitaendelea kufanya harakati za kuikomboa taifa hili. Umeona? Kwa hiyo toka ukiwa na lengo la ukombozi wa taifa hili. Bahati mbaya ukifa katika harakati za ukombozi, basi watakaobaki wataendelea kuimba wimbo wa ukombozi. Tunataka Tanzania, tunataka Tanzania huru, tunataka Tanzania yenye haki, tunataka kila kitu kilichokuwa katika ardhi ya nchi yetu kimnufaisha kila mmoja wetu. Ndugu yangu, naomba tutoke kwa pamoja. Nakwambia mimi nitatoka, wewe usipotoka mimi nitatoka. Kwa hiyo nikitoka peke yangu, jua kwamba wewe utakuwa umeshiriki kuniua, wewe utakuwa umeniua mimi ambaye tuliambiana tunatoka kwa pamoja, lakini mimi nikatoka, wewe ukarudi nyuma, ili maaskari wenye risasi, maaskari wenye bunduki, wenye vifaru waniue mimi. Wewe ndio utakuwa namba moja ambaye umeniua, kwa kuwa katika mipango hii ya kutoka sikupanga na askari yoyote, nilipanga na wewe mpambanaji mwenzangu, nilipanga na wewe shujaa mwenzangu, tutoke wote pamoja. Lakini usipotoka, manake wewe utakuwa umeshirikiana na wale waovu kuniua mimi. Ndugu zangu, na mimi nina familia, na mimi familia yangu inanipenda, na mimi nina ndoto, lakini vyote hivi nimeviacha nyuma na kwenda mbele kwa ajili ya taifa langu. Hivyo na wewe weka nadhiri kwamba utasonga mbele kwa taifa lako mpaka ulikomboe. Aluta continua. Usipotoka umeniua, usipotoka umeniua. Sauti yangu inasikika hapa, itaendelea kusikika endapo wewe hukutoka, mimi nikitoka peke yangu. Itakurudia katika nafsi yako kila siku hadi mwisho wako wa kuishi katika ardhi hii kwamba haukutoka, umefanya mimi nife. Ndugu yangu, tutoke pamoja, mapambano yaendelee. Asanteni sana wapambanaji, asanteni sana wanajeshi, asante sana wapigania uhuru, mapambano yaendelee.
Sasa haya maandamano ya saizi tunaokuja haya mara ya pili, wanajua kabisa nini watakachotumia. Hakuna mtu atakayeuliwa. Sema tu sisi bado tuna hofu, lakini saizi iondoeni hofu. Hawaji tena na risasi saizi, kwa sababu kuna watu wanakwenda ndani saizi. Nadhani mliona siku ile tarehe 20 kesi inaanza kusomwa. Nadhani mtakuwa mmeshanielewa. Mimi namaliza, asanteni sana. Mi nipo chini hapo, nitashuka lakini nitarudi baadaye kidogo.
Bakia hapo hapo juu, unaenda wapi?
Au nitakiacha kichwa.
Wewe tulia hapo hapo. Follow ni account ya Sama hapo juu. Follow ni account hapo.
Nitakiacha kichwa hapa kwa sababu nina simu nyingine. Okay. Okay, ngoja ni mute.
Guys, follow. Twende kwa nimemuona nani, nimemuona Dion, Dion yuko speed sana. Twende kwa Garrison Msigwa, kwa Garrison Msigwa. Kilaza, eti msemaji wa serikali. Kilaza mkubwa huyu hapa. Kwenye posti tatu kote unaenda kukona nini, unaenda kwa hashtag. Mimi nime comment hapo kwa huyu Kilaza, ameposti la Makonda. Nimesema D25 maandamano endelevu ya kuwatoa wahuni madarakani. Hatuna Xmas, Diana anasema hatuna Xmas, hatuna Christmas D25 maandamano. Wow, fantastic. I love this game. I love this game. Accept please. Huyu anasema accept. Ngoja ni accept. Okay, page gani nyingine? Kuna mtu amesema page ya mawasiliano. Nani? Makamu wa rais. Anaitwa nani makamu wa rais? Hata simjui. Anaitwa nani? Diana, unamjua makamu wa rais? Makamu wa rais, unamjua makamu wa rais wako?
Hivi nani Murufazi, hao wanaoandika kama huyo anaandika comment maongezi marefu sana. Hii ingekuwa live yangu wewe. Hey, sikuachi hapa.
Mtoe huyo.
Watu wanaenda kucomment kwenye page, watu wanaenda kucomment kwenye page, tunaenda kuparalyze kwenye page za wakubwa, mnaandika na kutandika nyundo kwa niaba yangu, utaenda kwa muombe yule nani Nuru atakufungulia. Mimi sitakagi ujinga. Hata mnichukie. Utaenda huko huko ingawa hujatukaa, lakini ma comment kama hayo yanakatisha tamaa.
Emanueli.
Na nimepewa moderator, ngoja nasafisha wenye comment za hivyo wote na watandika nyundo.
Eti Emmanuel Nchimbi ana followers 47, sio kweli? Au nimeingia cha kike?
Hello, hi.
Hello, habari, karibu. Jamani, tunamsikiza mtu wa Instagram.
Poa sana. So nilikuwa nataka kusema hivi
Habari za Kenya? Habari za Kenya?
Poa sana.
Karibu.
Ni mko poa. Nilikuwa nataka kusema nime notice kitu. Kwa time mnakuanga nyuma sana zina mnachelewa kuingia barabarani. Kitu kama saa Mange last time alisemanga saa 12, but inafika saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 hakuna mtu yoyote mwenye ametoka nje.
No, yani sister, sisi hapa ndo mara ya kwanza. Si, unasikia?
Inakuanga gani eh?
Sisi ndo mara ya kwanza. Yani sisi hatujaifanya kama nyie. Unajua nyie ni wazoefu, nyie mmekubuhu. Sisi ndo mara ya kwanza. Kwanza itakuwa hata ungetupongeza kwanza. Unaelewa?
Si, najua ni mara ya kwanza, lakini sasa unajua siku njema huonekana asubuhi. The moment tu mnachelewa ndo wanakuwa na hiyo courage ya ho hawatatoka sijui
Ah, ile ngoja, ile sasa ni Mungu ndo alifanya mwenyewe.
gani.
Ile ambayo tulifanya Oktoba 29. Kuchelewa.
Ilikuwa nzuri though tunaona Samia tena alikuja akasema ati oh, watu waliamka asubuhi wakaenda kupiga kura, wale wa maandamano wa vurugu walikujanga saa 6 watu washapiga kura. Sasa unaona alitoa kujikinga.
Mwongo yule mama. Ni mwongo yule mama, achana naye.
Hapo hivyo inafaa to learn kwa hiyo mistake yenye tulifanya hapo nyuma. Amka mapema, ingia barabarani, watu wakukute au wajinga wa Samia wakukute kama kwa barabarani already. Lakini sasa mtu ukianza kuchelewa, umengoja uone mwingine ametoka ndo wewe utoke hapo hivyo, saa inaanza kuwa ni kama tuna delay na tunawapea chance ya wao kuona wamewin, na unaona ikifika saa 6 watu wanakuwa washa give up, wanasema oh, basi hata sasa ikae hivyo tu, na si poa.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Mmesikia jamani? Hawa ni wale wale kubuna maandamano. Hawa ni wenzetu wako vizuri. Bali ni kuchelewa ni kweli.
Asubuhi asubuhi, please, asubuhi. Hata weka tu alarm kama ni ya saa 12, hata kama utaamka hiyo 6, jaribu uamke 7. Ukiamka tu 7, lala ukiwa umeweka mindset yako umeiset tu, kesho asubuhi kuna mahali nafaa kurauka asubuhi na mapema. Unaamka asubuhi. Hata nimesikia mtu amesema unaweza amka uende na Biblia yako kama tu unaenda kanisani, kama unaenda ile misa ya saa 1 venye unaamkanga unaenda misa ya saa 1, si unakuanga auendi hiyo saa 1 kamili, unaenda times nini masaa ya nyuma kama 6:30 hivyo, alafu sasa ndo unaenda saa 1 ikupate uko wapi? Uko kanisani. Kwa maandamano pia inafaa ikuwe hivyo. The moment una delay, unangoja saa 1, saa 2 mwingine atoke ndo wewe utoke. Samia ashaamka asubuhi, ashaambia watu venye yeye asha win sijui nini, amejiapisha. Honestly, I'm praying for Tanzania. Yani na feel vibaya sana, nasikia uchungu. I don't know.
Shukran sana.
You're welcome.
Tunaofanyia kazi ushauri wako. Nafikiri you are very right. Na ila sisi tunaanza leo, unajua eh? Sisi tunaanza leo. Watu wako kanisani wanasubiri kutoka kanisani, tunaliamsha, na kuna wengine wataanza za hivi tunavyoongea na wewe muda wowote kuanzia sasa hivi.
Lakini nakuanga leo tena nilikuwa nasema hivi, unajua hao watu mambo ya usiku haijulikani, alafu tena inaweza ikakuwa so dangerous sana.
Yaani
So to me naona si poa juu wanaweza
Wala usijali hilo wewe ile la usiku tuachie sisi, tunalimudu. Tunafanya preparation kwa ajili ya kesho.
Nuru, msikubali hawa watu wajue time, msikubali wajue time yenye nyinyi mnatokea. Mkiwapatia time ati saa 1, saa 2 watajipanga, watajipanga. Nyinyi tokeeni tu.
That's why nimesema hakuna venye utakaa ungoja ati uone mtu mwingine sijui anataka kutoka saa 1 ama atoke saa 2. Hapana, amka ukijua unaenda place fulani, lakini ukiamka ati umengoja uone mtu fulani anaenda place fulani, hapo hivyo sasa itakuwa yani acha tu niseme tutakuwa tushajichanganya. Amka tu kama mwenye umepanga safari.
Yeah,
Hii maandamano imepangwa muda mrefu sana, imeongelewa muda mrefu sana. No need ya kuamka useme hata ningoje nione Nuru ametoka ama hajatoka.
exactly.
Acha ningoje nione Nuru anipigie simu aniambie niko place fulani. Hapana, amka place yoyote yenye wewe utakuwa, as long as ni barabara, penye huko ni barabarani, is okay.
Ya,
Okay, nashukuru sana.
ya, na mkumbuke wa Tanzania, Tanzania si ya Nuru na si ya Malkiz, ni yenyu nyinyi wote. Nyinyi wote mnaishi Tanzania.
Samahani kaka Nuru, yani nimekaa muda mrefu natamani kushuka hapa kwa sababu tulikuwa kwa One Love.
Nuru akinyanyaswa wa Makongo.
Naweza kuongea?
Karibu.
Ya, nimefika hapa kaka Twa alitupitia asubuhi, alitukuta kwa One Love, alisema atakuja na dada Maria kutuunganisha na wengine, ndo tukafunga kule kwa One Love ili tuje kumsikiliza kama atakuwepo, maana nilimwona muda amepita hapa, sijui kama ameweza hilo zoezi ili alisema tu kuna mambo tutaongea na nyinyi kwa ajili ya kuwatia hamasa kwa mara ya mwisho. La sasa sijajua kama amewasiliana na wewe. Kwa hiyo tukatoka kule ili tuje hapa tusikilize kwa mara moja.
No.
Watu wakasema tutue ground kwa sasa hivi, hakuna tena habari za nani, kwa sababu na wewe umesema saa 5 mwisho itapendeza, ili watu wasigande hapa na sisi tusionekane kule tumehamasishana kwa nani, alafu tukaonekana sisi tuko juu hapa, alafu tumeganda hapa tunaonekana wasaliti. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwamba kama ni saa 5 kweli tuhamasishane hata huko Instagram usiku huu tumesema ambush inaanza rasmi, asubuhi ndo tunakutana. Hivyo kama yupo kaka Twaha, kama ili uweze kutuunganisha, sijajua kama una nani naye.
Twa nilimuona hapo chini lakini ameondoka. Kama mnaweza kumshare mumshare aje.
Hivyo ndo tulikuja kwa wote, tulikuja hapa ili tuje tusikilize kama kweli ameweza kunani na dada Maria alisema ataweza kumuunganisha.
Constable Kenya